Tamati, mimi ni Mary Wekesa. Mwenyekiti wa Bajeti Bungeni Amelezea Kusikitishwa Na Masaibu Wanayopitia Walimu Wa Sekondari Msingi Ambao Wametia Saini Kwenye Mkataba Wa Kurudi Kazini Baada Ya Kuahidiwa Kuajiriwa Kwa Kandarasi Ya Kudumu. Ndindi Nyoro Ameitaka TSC Kuajiri Walimu Hao Ifikapo Julai Mwaka Huu Baada Ya Kutenga Pesa Za Kuajiri Walimu Hao. Mwanahabari wetu Lea Nelima anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Akihutubu katika kanisa la PCEA mjini Maralal, gatuzi la Samburu, mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni Ndindi Nyoro aliwasisitizia walimu wa shule za sekondari msingi kuwa kama serikali wametenga takriban bilioni 15 za kuwaajiri kuanzia Julai mwaka huu. Ameitaka tume ya kuwaajiri walimu TSC kufanya hima ili kuwaajiri walimu hao Julai itakapofika.
Ile bajeti ilitoka National Treasury, tuliongea na president na on top tukaongeza bilioni nyingine 5, na hiyo pesa tunapea TSC, na we want to reinvest that money on top of what came from the National Treasury. So it is over, I think it's over now close to 15 billion haswa ya kuajiri walimu wa JSS on PNP terms. TSC tukiwapea hiyo pesa, kwa sababu mwaka wa serikali inaanza Julai, waharakisha maneno, kwa sababu tunataka kaka zetu na dada zetu wapewe terms ambazo zinakubalika.
Kauli hii iliungwa mkono na mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda pamoja na mbunge wa Kiambu Anne Muratha, wakisema kuwa walimu hawa wanapitia masaibu mengi.
Is unfair. We have to return the dignity and the respect ya walimu wetu katika hii Kenya.
Mwenyekiti Ndindi Nyoro aliwahakikishia wananchi kuwa mpango wa lishe shuleni utaendelea na hawatakubali bajeti hiyo kuondolewa.
Watoto wanaenda shuleni kutafuta masomo, lakini ile kitu inawaweka kwa shule ni chakula. Na kwa hiyo nataka nihakikishie watu wote wa Kenya, the Budget and Appropriations Committee, in consultation with our leaders including the president, we have reinstated na tumeweka pesa ya school feeding program na kuanzia tumewapea bilioni 3.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.
Mbunge.